Watanzania wengi ama wakazi wa kanda ya Ziwa tulikuwa tumeshajijengea imani ile kwamba wananchi ama wazawa wanaotoka katika mkoa wa Mara ni wakorofi, lakini sasa hivi nimeshangazwa na hii kauli ambayo inasema kazi, upendo, amani na ukarimu. Mwenyekiti, kwa nini mapenzi ya mkoa wa Mara hayaendi bila mapanga, bila kupigana? Mwanamke kama hajapigwa anaweza anasema kwamba mumewe hampendi. Hili likoje?
Kwa kweli mtangazaji, mimi nikwambie, labda hujafanya utafiti mzuri. Ukifanya utafiti mzuri, mapenzi yanataka purukushani. Kwa hiyo wakati mwingine mapenzi yanataka purukushani, lakini sio hizo za mapanga. Nataka nikwambie kuna viongozi wakubwa sasa hivi ambao wamewekeza huku mkoa wa Mara, kwa sababu wamama wa Mara pia sasa hivi wameacha hayo mambo ya kupigwa ndio watoe mapenzi. Yaani ni watu ambao ni wakarimu katika nyanja zote. Kwa hiyo nikwambie tu, Mara tumebadilika, Mara tuko vizuri sasa kwenye nyanja zote. Tulikuwa na mkuu wa mkoa hapa mmoja anaitwa Adam Kigoma Malima. Ametufundisha mambo mengi. Kwa hiyo Mara sasa tuko vizuri, Mara ni ukarimu, amani pamoja na upendo.
Lakini vipi elimu ya ukeketaji? Wewe kama mkazi wa Mara, hii imesambaa na vipi wakazi wa Mara wamebadilika kwenye upande wa unyanyasaji ama ukatili wa ukeketaji?
Naam. Eneo hili tumebadilika sana kwa sababu ukiangalia kwanza, zamani tulikuwa tukifanya hizo tohara ilikuwa ni sherehe kubwa sana. Tena hii kwa mfano huu mwaka 22 ulikuwa ni mwaka wa tohara. Ina maana hivyo ulivyotembea hiyo njia tangu ulipoingia huko Lamadi huko, ulitakiwa ukutane na wanaume, ukutane na wanamama wana ngao zao na mikuki wanafurahia. Lakini naamini hujakutana hata na mmoja. Ni kwa sababu watu wamefika sehemu hizo mila ambazo hazina tija yoyote kiuchumi, kijamii, tumefika sehemu tukasema hizi tunaweza kuziacha. Tukaenda sasa kwenye mila zingine za kisasa ambazo pia zinaongeza mambo ya kazi na uchumi. Na ndio maana kwenye kauli mbiu yetu tunasema Mara sasa ni kazi. Yaani haya mambo ya kunyanyasa wamama mpaka waondoe baadhi ya viungo vyao, tumeona kama ni mambo ambayo hayaongezi tija yoyote kwenye maisha ya mtu, hayaongezi umri wa mtu, hayaongezi uchumi wa mtu, badala yake tukaona kama yanawadhalilisha tu wamama. Kwa hiyo hizo ni mila ambazo kwa sasa ukiangalia hata kwenye rekodi ni kama zinakwenda kufutika.